Baada ya nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuibuka kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story na kuoneshwa kutoridhishwa ama kutopenda kitendo cha mwigizaji wa filamu za kibongo Steve Nyerere kupewa nafasi ya kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, ambapo ameandika ujumbe mrefu sana akisema hakubaliani, anakidai kwamba huyo Steve Nyerere sio mtu sahihi kabisa kuliongoza shirikisho la muziki Tanzania kama msemaji, jambo ambalo kwa kweli limeibua mjadala mkubwa sana kunako mitandao ya kijamii baada ya Diamond kupingana kabisa na shirikisho hilo la kusema kwamba Steve Nyerere hafai kabisa kuwa msemaji wa shirikisho. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuyaweka hayo wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, tunarejea sasa kwa huyu Steve Nyerere na yeye ujumbe umemkuta. Baada ya ujumbe kumkuta kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi, huyu Steve Nyerere ambaye yeye ndiye sasa amepewa nafasi ya kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Steve Nyerere ameandika hivi: Diamond Platnumz, usimhukumu mtu au balozi wako kwa jambo ambalo nyuma yake nadhani ukweli unaojua. Kikubwa tuombeane heri, tuungane wote, tuna nia moja kujenga nyumba moja, upendo ndio kila kitu. Hicho ndicho ambacho amekiandika Steve Nyerere. Sasa baada ya kuandika hayo, huyu wa kuitwa Mwijaku, moja kati ya wanamitandao maarufu kabisa akijiita DC wa Insta, yeye pia hakuwa nyuma, ameamua kuungana na Steve Nyerere na yeye ameandika haya: jini kujua kesha rukia vitu na kujitutumua. Wewe kila siku FDQ anakuitaga kwenye vikao hamtokei. Leo wenzenu wamefanya maamuzi, mnaanza kukenua midomo. Mngehudhuria vikao vya maamuzi na simama na Steve Nyerere. Proud of you FDQ. Kwa hiyo ameonekana kumsupport FDQ kwa maamuzi ambayo ameyafanya, akidai Diamond Platnumz huwa hahudhurii vikao. Mwisho wa siku maamuzi yanafanyika, wanabaki kulaumu kwenye mitandao ya kijamii, wanasema ngoma bado mbichi. Wacha tuendelee kufuatilia na kuona nini hasa ambacho kinaendelea huko kunako Bongo Flava. Hii ni Msasa Online, kazi yetu ni kukupa update zote. Jukumu lako ni moja tu, subscribe na weka post notification on, ili basi tukiweka tu taarifa haraka sana unafahamu na unaweza kuja kuitazama. Asante sana, endelea kuwa nasi Msasa kisasa zaidi.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.